Umeenjoy?
Nimeenjoy soka.
Ngoja, umeenjoy soka la leo au la jana?
Soka zote nimeenjoy. Jana nimeenjoy na leo nimeenjoy.
Jana umeenjoy? Sasa mbona mlikuwa mnalalamika?
Hatuwezi kulalamika, wanaolalamika sio mashabiki, maana matokeo ya game yanajulikana.
Sasa unasema umeenjoy lakini hujatoboa.
Kuna yes, unaenjoy soka, kwani kila anayefanikiwa lazima apate.
Brother, wewe soka la jana amesema ameenjoy soka la jana.
Soka la jana hapana. Soka la jana walifeli.
Hawajaenjoy, wanakudanganya.
Hamna, jana hakuna cha kuenjoy kwa sababu jana kulikuwa kuna kufeli kukubwa sana kuanzia kwa kocha, kulikuwa kuna kufeli kukubwa sana kwa kocha na wachezaji na kwa
Nakupenda. Geuke kidogo. Kocha alizingua. Yaani unasema mashine ya Kijerumani, mashine ya gusa achia twende kwao.
wanapaswa wakajitathmini kama yule Mjerumani kweli au ni Mwafrika Kusini.
Kwamba Yanga engineer, unamwambia engineer. Engineer afanye nini?
Atathmini kama ni Mjerumani ama ni Mwafrika Kusini.
Mmesikia huko brother, kocha wako Mjerumani au Afrika Kusini?
Naam. Ile ni German machine, yani Adolf Hitler mwenyewe.
Haijakupeleka robo finali Jerumani mashine.
Hapana, makosa hatuwezi tukamlaumu kocha wa sasa. Sisi tunaulaumu uongozi kwa sababu fanya mistake kabla ya sisi kuingia. Wangemwacha yule kocha twende naye, baada ya hapo ndo wafanye changes yoyote.
Yaani unasema kwamba uongozi wa Yanga walifanya mistake kumfukuza Gamondi, Master Gamondi.
Gamondi, Master Gamondi.
Walimfukuza kwa nini?
Hatuwezi kujua yaliyoko ndani kwao ya, lakini sisi tumepewa taarifa kwamba hatutakuwa na kocha Gamondi kwenye CAF na nili CAF Confederation.
Yeah.
Yes.
Kishoti walimnywa sumu.
Walimu hatujui ni shida nini, hatujui, hawajasema.
Walimla kichwa. Lakini hamjui kwa nini? Kwa hiyo kwa sababu Gamondi amefukuzwa ndio maana tumefeli. Ndio tunakubaliana hivyo.
Yeah, of course tunaweza tukasema asilimia kubwa imechangia kwa sababu kocha huyu German Machine ni mpya na lazima tumpe muda.
Amekabidhiwa chuma katikati ya shughuli.
Yeah, amekabidhiwa chuma katikati ya mlima, kwa hiyo ni ngumu sana kupanda.
Halafu gia ishakuwa kubwa.
Ni ngumu sana kupanda. Kwa hiyo hatuwezi kumlaumu kocha. Wachezaji jana wamejituma, wamefanya kila wanachoweza, lakini matokeo hayakuwa upande wetu kwa kweli. Yes.
Labda ni nani kidogo, unajua?
Mtie moyo.
Unajua kwenye mpira kuna mambo mawili. Upande wa management wanachokifanya wao ni kama hivi kumleta kocha. Kwa hiyo pale kocha sasa, kwa upande wa pili sasa ni nafasi yake yeye ni technical na wachezaji wake. Sasa mimi namlaumu kocha kwa sababu kwanza naanza na kocha alivyopanga kikosi cha jana. Ni kama vile yule match analyst wao hakuwa amesoma wachezaji wa upande wa pili. Wao wakuja wanachezaji wakiwa kwenye hali kama ile kwamba wanataka draw ama ushindi. Wanaendaje?
La kwanza tunapeleka walio wa maandalizi ya mechi.
Kuandaliwa vizuri. Na walivyopanga, ukiangalia kikosi cha jana, wao walijipanga na wakiwa na
Sisi na
mbele kule na wakiwa na yule Dube.
Dube.
Alianza Dube, Azizi na Clement Mzize. Na Musonda alikuwepo.
Na Musonda alikuwa.
Mnamlaumu, nimesikia anamlaumu.
Kwa tafsiri yao kwa tafsiri yao jana ukiwaangalia kwamba kocha alikuwa anataka nini? Alikuwa anataka ushindi, magoli. Ndicho alichokuwa anakitaka.
Hasa ndo ufungulie booster.
Lakini sasa kafungulia booster, lakini sasa anafungulia booster ni kwenye mlima.
Kwa chuma ikazima.
Haiwezi, huwezi kupandisha yani kwenye mlima ndo nafungulia. Watu wanafungulia huku chini kabla hajapanda.
Mwanzoni chuma ina gain huku.
Ndio inapanda. Sasa wao hawakuwa wamewasoma wale. Sasa kocha, kosa la pili kocha amelifanya mpaka wanafika half time wako bila bila. Kocha ameshawaona wale wanabana. Unaweza kuona kwenye hii mechi ya leo kocha ameona mpaka half time wamebana. Akaenda kule, angalia walivyokuja kipindi cha pili, walikuja na pressing ya tofauti.
Mechi ikabadilika.
Mechi ikabadilika. Wale jana walikuja na pressing ile ile waliokuwa wanaifanya toka kipindi cha kwanza. Wanang'ang'ania, wanataka wakafunge, lakini wale wenzao wamebana. Sasa kubana
Yaani walishindwa kubadilisha mbinu.
ni lazima muwafungue. Mnawafunguaje?
Chama huyo hapa.
Sasa Chama jana hakuwa mtu sahihi wa kucheza kwenye mechi ya jana.
Kwa hiyo yaani you are saying German machine alikosea kumuinua Chama.
Chama hachezi German football.
Nisikie tena.
Chama hachezi German football.
Kwa hiyo jana German Machine amemuonea Chama.
Kampachika kwenye mechi ambayo sio design yake. Unajua Chama anataka mpira ambao nyewe mna possess afu mnakwenda. Sio mnaenda kujigonga. Pale kulikuwa na ukuta.
Kwamba mnatakiwa mwe mnaenda ndio muenjoy Chama.
Ndio sio kwenye ukuta.
So mahali kuna ukuta.
Ukishakuwa ukuta kwake inakuwa ni tabu.
Kwa hiyo wale Waarabu jana waliweka ukuta. Umesikia?
Angalia walivyoanza, wamemweka kwa mfano Pacome nje.
Wanasema alikuwa anaumwa.
Mbona walimuingiza kipindi cha pili?
Sasa si ndo nani sasa? Si ndo Titanic inazama sasa.
Mgonjwa anacheza. Sasa yule ndo alikuwa mtu wa kuwafungua, kwa sababu unajua unavyocheza mpira katikati ya mabeki, maanake unamtamanisha beki asogelee atoke.
Akisogea wanaacha nafasi.
Akisogea ameacha nafasi, ina maana Aziz Ki anaweza akapita, Dube anaweza akapita, ndio pasi zao zinakwenda. Sasa wao walivyokuwa wanacheza walikuwa wanalazimisha wanakwenda, lakini sasa ile kwenda
Cross tu mwanzo mwisho, cross inshallah.
lakini hazizai matunda, lakini hawabadiliki.
Boka alipiga zikawa zinagonga tu.
Boka anapeleka sijui nani huyu upande wa pili huku nani ule ni Kibwana ni nani ule.
Kibwana ndo alianza.
Zinakwenda lakini hazizai matunda. Umeshaona hiyo imefeli, lazima muwavute watoeni.
Watoeni. Sasa ndo Chama na Pacome wapo ndani.
Sasa Pacome ameingia amechelewa, wale tayari wameshafahamu
Unasema kwamba kama kwenye kupanga kikosi angetakiwa apange mwanzo Pacome, wote wawili Pacome na Chama au yeye mwenyewe.
alipaswa kuanza hii. Pacome alipaswa kuanza jana.
Lakini Chama
Chama hapana, German football kwa Chama hapana.
German football versus,
Unajua pale wanamlazimisha Chama acheze nje na mfumo wake. Unajua Chama ni aina ya wachezaji wachache sana ambao wamebaki kwenye football. Ni watu ambao wana mpira wa design yao.
yani Chama ana mpira wa aina yake.
Kama kina Ozili vile, ulikuwa unamkumbuka Ozili. Ehe. Alafu huwezi ukamlazimisha afanye vile unavyotaka. Ye ana football yake.
Chama hawezi gusa achia twende robo finali.
Ye anajua anakutengea nafasi ndo anakupa. Umeingia kwenye nafasi, Chama ndo anakupa mpira unaenda.
Gusa achia, ingia kwenye nafasi.
Sasa kwenye nafasi unaingiaje wakati ukuta?
Ukuta upo.
Utaingiaje?
Oh, mlifeli hapo.
Hapana, kiukweli
Kwa yani kocha wako wa Kijerumani amepanga timu vibaya, ndo anachosema brother.
selection, mimi naungana na brother. Selection za jana zilikuwa sio sahihi. Pacome ile game ile
Itakuwa
sana alitakiwa aanze. Na pili, kama kocha angeona Dube ameshashindwa, ilibidi afanye mabadiliko kabla ya hata kipindi cha pili akijaanza.
Dube au Musonda.
Msonda na Mzize wao wangebaki, ila Dube ndo alitakiziwa atoke, Mzize aingie pale kati, alafu Pacome aanzie ya
Mzize apige kama 9, alafu Dube na mwenzie na Pacome wacheze pembeni.
Dube angetoka, Pacome angekuwa
Dube acheze katikati.
Mtoe Dube.
pembeni,
Okay.
Musonda angekuwa huku, Mzize angesimama kati, sababu anakosa.
Hapo gusa achia twende robo finali ingekubali.
Ingekubali vizuri sana,
Nasikia huko?
ingekubali vizuri sana. Kocha ametuferisha jana, lakini hatuwezi kumlaumu kwa sababu ya ni mgeni, ameikuta timu katikati,
Ndio yani amewashia gusa katikati ya mlima.
Ila labda nani hapo.
hatuwezi kumlaumu.
Ngoja tumsikize.
Unajua igusa achia twende kwao, ndio hii German football imekuja hii. Sasa hiyo German pattern.
Hiyo ni German football ambayo kwa hiyo unasema si walimsajili Chama? Kwa hiyo Chama pale msimu ujao anafeli kama huyu jamaa ataendelea kubaki. Ndio maana yake.
Wanapokwenda sio Chama.
Kwa sababu Chama mpya pale na ametolewa robo finali.
Unajua katika vitu ambavyo mimi nimewashangaa wa Yanga, sijajua wao wenyewe wanaelewa, lakini Yanga wana idadi kubwa sana ya wachezaji ambao wanatakiwa waondoe. Wamemtoa Baleke, wamemtoa Baleke sasa hivi, wamemtoa Baleke, lakini walipaswa watoe wachezaji, waingize wachezaji ambao wataendana na hii philosophy ya huku.
Msimu katikati hapo dirisha lishafungwa. Ya gusa achia.
Kwa namna wanavyocheza sasa hivi, kwa namna wanavyocheza wataendelea kushinda hizi mechi za kawaida tu za watu ambao hawawezi kuwasoma. Kocha yule hawezi kusoma mfumo, ndio tatizo lake kubwa. Aina football anayocheza
Sasa si yule sio analyst wake yupo? Sasa kama analyst yupo maana inabidi amsaidie, ndo kazi yake.
sasa sio kila mmoja anagusa achia. Kuna wengine wanapaki basi, gusa achia twende kwao, unagonga ukuta tu kama walivyokikuta jana.
Kwa hiyo
Angalia hii mechi ya leo, angalia jinsi walivyocheza mechi ya Simba.
mechi ya Simba.
Wale jamaa hawakuwa wanatoka, lakini sisi tunalaumu sana wachezaji kwa kupiga back pass.
Lakini hizi back pass huwa zinakuwaga na malengo yake, isipokuwa wachezaji ndio wanaopotea. Unakuta amekaa kwenye nafasi ambayo sio ya kucheza back pass, yeye anacheza back pass. Back pass ni kwa ajili ya kuwatamanisha wapinzani hao
Wapinzani
Tuweke kwenye nafasi.
watoke, wavuke, waje.
waje
Ehe. Sasa unapokuwa unazipiga zile, lazima wanakuwa wanakuja. Sasa wakija wenyewe mnatakiwa muende. Sasa wachezaji wetu sisi, kwa mfano Simba wanacheza back pass, unamkuta kiungo mkabaji naye anacheza back pass. Alitakiwa acheze back pass akiwa amekaa kama naye
kama beki, kama center back
kama center back pale naenda.
Maana akiwa amerudi huku anaweza kupiga.
Sasa yeye akianza kucheza back pass, ina maana pale mbele hakuna mtu wa kusambaza mipira mbele. Ndio maana unaona Ngoma analalamikiwa. Alafu anacheza anakaa katikati mbele ya anacheza mbele ya mabeki,
Kwa sababu anapiga back pass nyingi. Ya masenta back wawili. Leo ilikuwa ni Shemaloi
alafu anakuwa yuko mbele yake, wanakuwa wako nani viungo washambuliaji.
na huwa na mwenzie.
Yeye badala ya yeye sasa kuwachezesha wale, yeye anarudi nyuma kucheza na mabeki. Maanake kule mbele mpira inakuwa haiendi. Lakini kibaya zaidi sisi bado kwenye timu ya Simba bado kuna shida kidogo muunganiko kutoka kwa viungo washambuliaji na kwa striker.
Maana kwa sasa unajua changamoto moja mimi kwenye mfumo ule wanaocheza Ngoma na Kagoma.
Na wao
Wao ndio wakabaji pale. Wao ndio wanatakiwa waunganishe timu sasa pale nani namba 8 nani namba 6.
Kwa namna unajua wanavyocheza, Kagoma yeye asambazi mipira, Kagoma yeye anakaba tu.
Kwa hiyo Kagoma ndo 6.
Ni holding tu pale.
Alafu Ngoma anatakiwa box to box lakini anarudi chini kupiga back pass.
Anarudi nyuma ndo anapiga sasa mbele kule tunakosa. Sasa na kule mbele ukiwapa mipira na wenyewe wanakuja na mentality ile ile, badala ya wao. Unajua shida nyingine kule, ukishafika hapa katikati na wachezaji wengi hata tunawaona wanavyocheza timu, yani ligi yetu jinsi wanavyocheza, wachezaji hawafanyi scanning akiwa uwanjani. Ndio maana unaweza ukaona pale mbele wachezaji wanashindwa kufunga. Kwa mfano Ateba mimi sitegemei sana afunge, ila nitegemee yule ni holding striker.
Cheze kama force nani fulani.
Ni holding striker fulani hivi. Anawafanya mabeki wasiende mbele kwa sababu anajua jamaa yupo, tukiondoka atatutupia. Lakini yeye akipokea anatakiwa kucheza na winga wake. Sasa akipokea hajaskani nani yupo huku, nani yupo huku, nani yuko mbele.
Nani yuko mbele yake.
Anaishia kuchukua mpira, anajaribu kwenda mahali ambapo hapatakiwi.
kwenye ukuta
Matokeo yake anapotea.
Na mara nyingi anakuwa na wale masenta baki wawili wamekaa naye.
Lakini anatakiwa kuhold tu, kuangalia kati ya huyu na huyu. Yaani mpira ukija, yeye kwa sababu anaweza akauwai wa kwanza. Yeye sasa anatakiwa pale kupossess, alafu anatoa.
Ipigwe yani wa fulani.
Sio yeye wa kwenda. Au anaye ndio hivyo hivyo, anakaa pale mbele, ana namba 10, lakini hajaskani kwamba nikiletewa mpira nampa nani?
Ndio namba 10 sasa.
Yaani mpira ukija yeye ndo anaanza kufunguka, anaenda golini mwenyewe.
Pale kuna ukuta.
Na anasahau jukumu lake namba 1, sio hilo la kwenda kufunga, ni yeye anatakiwa kutengeneza hizo nafasi kwa wafungaji.
Create nafasi.
Sasa yeye kwa sababu hakufanya kazi, yani ile assignment yake alikuwa hajaifanya, ana force kwenda.
Sasa turudi, kuna sehemu pale nyuma ulisema kitu kizuri. Hebu nataka utaje list ambayo Yanga wamefanya makosa kuvuka nao dirisha dogo.
Yani jana
Wamesema Baleke moja hiyo.
yani Baleke wamemtoa na najua wenyewe wanafahamu mgogoro walionao ndani, ndio maana Baleke hata kuchezeshwa alikuwa achezeshwi.
Washamtoa. Kwa hiyo tulipigwa.
Hiyo tuiache.
ya ndani hayo.
Hiyo ni ya ndani kwa sababu
Hayo ya ndani hatuwezi
Kuna mambo yalienda vizuri.
wachezaji wa Kongo kuna mambo mengi sana. Unavyoona wachezaji wa Kongo wa Yanga kuondoka, kunakuwa kuna mambo mengi yanafanyika humo ndani.
Kuna watu wanachezesha.
Hatuwezi kusema hiyo.
Haya, twende kwenye mkeka wako.
Ila walipaswa pale kuna wachezaji wawatoe, walete wachezaji wengine ambao wanaweza kwenda. Bado wanao, ukiwaangalia wanao wachezaji, lakini wanao namba kubwa sana wachezaji ambao hawawatumii wengi.
Wengi
Sasa unajiuliza swali moja. Unajua kocha anavyokuja anakuja na mfumo na yeye anawachagua wachezaji kwenye uwanja wa mazoezi. Ina maana ukiona kocha anaenda na wachezaji hao hao siku zote, huyu hapewi nafasi, maana yake uchezaji wake hauendani naye.
haumrizishi kocha kwenye mfumo anaocheza.
Sasa maana yake mnampa kocha nafasi, yani nafasi za uteuzi chache sana kwa wachezaji wale wale. Kwa hiyo hata akitaka kubadilisha, kwa mfano ana mifumo miwili mitatu, anataka aone kwenye hiyo gusa achia twende kwao, lakini sasa alionao ndo hao hao.
Sio wagusa achia twende Ujerumani.
Yani ni uteuzi wake, wanakuwa ni hao hao, wanaona kabisa nikimweka fulani ataniharibia kabisa, bora nibaki na huyu.
Wewe umekataa kutaja list. Wewe umekataa kutaja list.
Listi sijaitoa, lakini Baleke nilishaijua.
Kuna watu wanatakiwa waondoke pale.
Yaani
Dirisha lishafungwa dogo sasa.
brother ambacho hajui ni kwamba timu inaandaliwa dirisha kubwa la usajili.
Sasa kuna nafasi kale ka dirisha dogo.
Aka kanafasi kadirisha dogo huwezi ukakurupuka brother, utaumbuka.
Kwani si kuna watu wanafanya kazi ya nani? Ya kuscout.
Kuna kitu kasema kwamba kocha anapokuja anakuwa na selection zake za wachezaji wake. Kwa hiyo waliopo wale, chagua wa kwako unaoona wanaendana na mfumo wako.
Sasa ndo kwenye gusa achia.
Wanaingia, ndio maana kila siku anacheza nao, unaona Chama yuko nje, sijui nani yuko nje, anaanza.
Anaanzia benchi sasa.
Kwa nini Abuya anaanza?
Yaani in short Chama ndo mtu wa robo finali.
No, sio mtu wa robo finali.
Hata jana wakimuingiza walikuwa wanajua
Alikuwa robo finali Simba, sio Yanga. Alikuwa robo finali Simba, sio Yanga.
Yaani Chama wa Yanga si wa robo finali.
Sio Chama wa Simba na wa Yanga ni tofauti kabisa.
ndio tofauti. Kwa hiyo mmeua kiwango,
Sasa hatujaua kiwango, ila mifumo.
imekuwaje?
Wewe mwenyewe umesema mifumo na
Yaani gusa achie imemkataa Chama.
Manake management ilikuwa inamtaka mchezaji, ila kocha
haijamkataa bado, kwa falsafa za Gamondi.
Na hapo alikuwa Gamondi.
Yes. Vipindi hawezi kumweka Azizi. Azizi ana vitu anaofa kuliko
Sasa mchezaji wa robo finali mlikuwa naye na robo finali hamjaenda.
si aliwakataa nyie, ikabidi tuchukue.